Your Excellency, President William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, the Secretary General of COTU and the entire leadership of COTU, the Federation of Kenya Employers, my colleagues, public officers here present, and most of all, our distinguished workers who have come to celebrate the 60th anniversary of their efforts to build this country and also to mark the Diamond Jubilee of our celebrations. Your Excellency, I will not say much, but I just want to flag two issues. The first one is that this month, the World Bank and the IMF released data that officially confirmed that out of the 55 nations on the African continent, Kenya's economy is the sixth largest in the entire Africa. Your Excellency, this is a very big achievement. And as we celebrate the 60th anniversary of our workers, we want to recognize that Kenya would not have attained that without the sweat of the workers of Kenya. So we want to commend the workers, the producers of goods and services in Kenya for having played a very significant role in assisting Kenya to become the sixth largest economy in Africa. The second point, Your Excellency, on the same issue, is to emphasize that that growth must also come out of stable political leadership. Your Excellency, this is where you come in. You have led this country. You have maintained its stability. We have maintained democratic practices, and you are resolved to ensure that the stability is unquestionable. When we talk of the sixth largest economy, it cannot happen in an environment of turmoil, in an environment of conflict, in an environment of war, in an environment of political instability. And my dear brothers and sisters, the biggest threat to any nation is not terrorism. It is when the institutions of that country collapse. The president has held our institutions. The labor movement as an institution must be firm and solid. The working must be firm and solid. And our all political structures and administrative structures must be solid. That comes through good leadership. And your president, Your Excellency President, you have been at the forefront in ensuring that we walk the straight and narrow path of ensuring that our institutions work. Kwa hivyo, ndugu na dada, kwa kifupi, nimesema tunawapongeza kwa sababu baadhi ya mataifa 55 ya bara la Afrika, uchumi wa Kenya sasa ni namba 6 katika bara la Afrika. Hatungefika kwa kiwango hicho bila jasho yenu kama wafanyikazi. Tunasema asante sana. Jambo la pili, hatuwezi kufika pale ikiwa hatuna uongozi thabiti. Kwa hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba Kenya ina uongozi ambao ni wa kidemokrasia na thabiti. Mkiona watu wakizungumza, wakipiga kelele, wakifanya nini, hiyo ni demokrasia. Na wengine wanafikiri kwamba hiyo kelele inamaanisha kwamba Kenya imeharibika. La, jaribu kupiga hiyo kelele katika sehemu zingine. Hata marafiki zetu wengine wanashindwa kuandamana kwa mataifa yao, wanakuja kuandamana Nairobi.
wakiandamana mambo yao. Kwa hivyo Kenya ni thabiti na sisi tutii sheria, na ni wajibu wangu sasa kuwaomba msimame ili tumkaribishe Mheshimiwa Rais aje ahutubie wafanyikazi wa taifa letu. Hebu tumkaribishe kwa makofi. 1, 2, 3. Asante sana.
Thank you very much. Tafadhali tunaweza keti chini. Thank you very much. Asanteni sana. Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, waheshimiwa mawaziri, makatibu, katibu mkuu wa COTU Daktari Francis Atwoli and the entire labor movement leadership. Ndugu na dada wafanyikazi wenzangu wa taifa la Kenya, hamjambo? Hamjambo tena. Wafanyikazi hoye! Wakenya hoye! Mimi nafurahi sana kuungana na nyinyi katika sherehe hii ya muhimu ya kuadhimisha siku ya wafanyikazi katika taifa letu la Kenya. Pia kuadhimisha miaka 60 ya COTU katika taifa letu la Kenya. Na kama mfanyikazi naungana na wafanyikazi wenzangu. Kuna wale wafanyikazi wako permanent and pensionable. Alafu kuna wafanyikazi wengine kama sisi ambao tuko kandarasi ya miaka. Wengine wako na kandarasi ya miaka 3, wengine miaka 5 na tofauti na tofauti zingine. Lakini sote sisi ni wafanyikazi wa taifa letu la Kenya. Na itachukua sote tukiungana, tukishirikiana, kwa sababu kuvua ni kazi, kufundisha ni kazi, kutibu ni kazi, kulinda walinzi wale kutoka yule guard mpaka CDF wa jeshi, wote ni wafanyikazi. Pale sokoni kazi inaendelea, kule viwandani ni kazi inaendelea na wafanyikazi, kule mashambani vile vile ni kazi inaendelea na wafanyikazi. Sisi zote tukiunganika, tukifanya kazi kwa pamoja, ndio Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele. Mimi leo napenda sana huyu Atwoli alisema ataongea kwa kifupi. Akaongea kwa kifupi kweli. But wacha nisome taarifa niliyo nayo alafu nitasema mambo machache. I am honored, ladies and gentlemen, to join you today as we mark 60 years of tireless advocacy, solidarity, and progress in protecting the rights and welfare of Kenyan workers. International Labour Day grants a timely reminder of our constitutional and moral duty to uphold the dignity of labor without discriminating by age, gender, race, ethnicity, or ability, and to continually confront the evolving challenges facing our workforce. Self-reliance in production is the key to economic growth and resonates deeply with our collective national ambition. It calls on all of us as government, workers, entrepreneurs, and communities to champion a Kenya that is resilient, productive, and truly self-reliant. It is in this spirit that this week the Cabinet approved the 2025 Finance Bill, a key instrument In our ongoing national economic transformation quest. This bill has been carefully crafted to stimulate economic growth, deliver efficiency, and enhance competitiveness and expand opportunities.